Serikali imesaini mikataba miwili ya maji itakayonufaisha wananchi zaidi ya 58,000 kutoka halmashauri za mji wa Makambako na Wanging'ombe mkoani Njombe, ukiwemo mradi wa chujio la maji utakaonufaisha wakazi kutoka kata tano zinazohudumiwa na chanzo cha mto Mbukwa wilayani Wanging'ombe wenye gharama ya shilingi bilioni 3 mpaka kukamilika. Muda mfupi kabla ya kusainiwa mikataba hiyo, akisoma taarifa ya miradi hiyo miwili yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6.7, mkurugenzi wa mamlaka ya maji mjini Makambako MAKUWASA, Mhandisi Oscar Lufyagile amesema.
Ya maji katika kata ya Mlowa na ujenzi wa mtambo wa kutibu maji kutoka chanzo cha mto Mbukwa katika mradi wa maji wa Wanging'ombe baina ya mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Makambako, mamlaka maji na usafi wa mazingira pia na mkandarasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Makambako inatoa huduma katika kata 9 na kata 3 zilizosalia zinahudumiwa na wakala wa mazingira yaani RUWASA wilaya ya Njombe. Hata hivyo, katika kata 9 zinazohudumiwa na mamlaka ya maji safi Makambako yaani MAKUWASA, kata moja ya Mlowa bado haijafikiwa na hali ya huduma ya maji. Kutokana na changamoto ya kukosa huduma ya maji safi na salama katika kata hiyo ya Mlowa kumepelekea wananchi na taasisi mbalimbali kuhangaika kutafuta vyanzo mbadala vya huduma ya maji ambavyo hata hivyo si salama kwa matumizi ya binadamu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa Wanging'ombe, maji yanayosambazwa kupitia mradi wa maji wa kitaifa Wanging'ombe kutoka chanzo cha maji cha mto Mbukwa katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe hayajafikia viwango vya ubora unaotakiwa, kwani hakuna mfumo wa kutibu maji. Mara nyingi maji hayo huwa na rangi ya udongo hasa kipindi cha masika, hali inayohatarisha afya za watumiaji. Pia katika kipindi cha mvua matumizi ya maji hupungua kutokana na ubora duni na kusababisha mapato machache au mapato hafifu kwa mamlaka maji safi Wanging'ombe, hali inayopelekea kuwa na mazingira magumu kwa mamlaka kujiendesha. Aidha, kutokana na ukosefu wa mfumo wa kutibu maji katika mradi wa kitaifa wa Wanging'ombe, maji yanayosambazwa yamekuwa chini ya kiwango kinachotakiwa na Shirika la Viwango la Tanzania yaani TBS. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali baada ya kuliona hilo imeweza kutenga bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 yenye jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa hiyo miwili, yaani mradi wa Makambako na mradi wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hiyo ni uboreshaji wa huduma ya maji katika kata ya Mlowa ambao gharama yake ni bilioni 3.4 na mradi huu utatekelezwa kwa miezi 12. Mradi wa pili ni ujenzi wa mtambo wa kutibu maji kutoka chanzo cha mto Mbukwa katika miradi ya maji ya Wanging'ombe. Mradi huo utagharimu bilioni 3.2 na utatekelezwa kwa muda wa miezi 24, yaani miaka miwili. Kwenye eneo la Makambako jumla ya wananchi 6659, pia na taasisi kama vile kiwanda cha kutengeneza mipira ya mikono na dawa eneo la Idofi, hospitali ya mji wa Makambako, pia shule za msingi na sekondari zilizopo katika kata husika ya Mlowa. Aidha, eneo la Wanging'ombe wananchi 55,080 katika kata 10 ambazo ni Igwachanya, Ilembula, Usuka, Luduga, Uhambule, Udonja, Kijombe, Wanging'ombe, Uhenda na Saja zilizopo katika wilaya ya Wanging'ombe pia zitanufaika na mradi huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kazi mbalimbali ambazo zimepangwa kufanyika katika miradi hii miwili. Kwa upande wa mamlaka ya maji Makambako MAKUWASA, kwa mradi huu wa uboreshaji kazi zilizopangwa kutekelezwa ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa laini kuu ya maji kutoka Makambako mjini hadi Mlowa. Kazi ya pili itakuwa ujenzi wa tenki la juu kwenye mwinuko wa mita 4 lenye ujazo wa lita 200,000, na kazi ya tatu na ya mwisho itakuwa ujenzi wa laini za kusambazia maji katika mitaa yote iliyo katika kata ya Mlowa. Kwa upande wa Wanging'ombe, ujenzi wa mtambo wa kutibu maji utahusisha kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza ni ujenzi wa mtambo wa kutibu maji ambao utahusisha upanuzi wa kitekeo cha mradi, yani intake. Kazi ya pili itakuwa ni ujenzi Chamber, flocculation structure, sedimentation structure, filtration structure, disinfection structure pamoja na tenki mbili zenye jumla ya ukubwa wa mita za ujazo 1025, yaani lita 1,025,000 za kukusanyia maji. Pia kutakuwa na ujenzi wa store, kutakuwa na ujenzi wa maabara pamoja na nyumba ya mlinzi ikiwa na choo ndani yake. Eneo la hitimisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya serikali tunaomba ushuhudie utiaji saini wa mikataba hii ya ujenzi wa mradi wa maji baina ya mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Makambako pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Wanging'ombe, yani Wangiwasa, wakiwa wanasaini mkataba na kampuni ya Patty Interplan Company Limited ya jijini Dar es Salaam, ambaye yeye amepata zabuni hiyo na atafanya kazi zote hizo mbili mwenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya MAKUWASA pamoja na bodi ya wakurugenzi ya Wangiwasa na management kwa ujumla, naomba kuwasilisha. Asante.
Umeanzishwa kwa sababu maji ya mto Mbukwa yamechukuliwa moja kwa moja na kupelekewa wananchi bila kufanyiwa matibabu sahihi, na mara nyingi watu walikuwa wanapata maji ambayo yana ubora duni. Kwa kupitia mradi huu watu watapata maji safi na salama.
Patrick Mbedule,
Shusha chini ya TV kidogo.
mkurugenzi wa kampuni ya Patty Interplan Limited, ndiye tuliyechaguliwa kufanya kazi Makambako na Wanging'ombe. Makambako tunafanya kazi ya kutandika mabomba kwa ajili ya kuwafikia, kusambaza maji kwa kifupi, yani kusambaza maji. Na Wanging'ombe tunajenga chujio la maji ili watu waweze kupata maji safi na salama. Na katika uhalisia na mkataba unasema kwamba tutafanya kazi kwa mwaka mmoja hapa Makambako na miaka miwili Wanging'ombe. Tutafanya kazi kwa weledi, kwa kadri tunavyoweza na utaalamu wetu. Tuna wataalamu wa kutosha.
Mnawagarantii nini? Mna garantii nini serikali na wananchi, na mtatumia rasilimali watu ya pale kwa kiasi gani?
Kwa kawaida kuna sera ya namna ya kutumia watu. Sisi ukiondoa vifaa, watu tutawatumia wa maeneo yale husika, labda wawe wanashindwa wao kufanya hiyo kazi.
Sawa, tunashukuru.
Sasa kupata hizi B zingine 3.4, maanake sasa mradi huu unakuwa una bilioni 46.49. Tunampongeza sana rais wetu kwa namna ambavyo ametupa fedha nyingi sana.
Lakini tukushukuru wewe, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hili, kutupa fedha hizi zaidi ya bilioni 3.4 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mimi kama diwani wa kata hii ya Mlowa pamoja na viongozi wenzangu wa chama waliopo, mwenyekiti wa chama pamoja na katibu na mtendaji wangu wa kata, tumepokea hili kwa furaha sana. Tumesubiri kwa muda mrefu, lakini naamini sasa watu wa kata Mlowa wataenda kunufaika na maji.
Unaona tulifikia mahala kwamba baadhi ya miradi wafanye wazawa ili kuwajengea uwezo. Na mimi nikuhakikishie, ukifanya miradi yako vizuri, wala huna haja hata kutafuta mtu, sitakwenda kutafuta wenyewe. Yaani ukipata tu mradi unasema mpigieni yule. Na bahati nzuri umepata miradi miwili, ni mahala pawe kuonyesha